Na tena sasa hivi ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma ilikuwa tunaitwaga tawi.
Eh?
Singida ilikuwa inaitwaga tawi la timu la Yanga, si ndio?
Tawi la Young Africa. Exactly.
Sasa hivi mtu akisema tawi la Yanga, mtu anakuja anamjibu, anaambia wewe umuone fulani.
How? Dewji umuoni ndani?
Kwa hiyo imetusaidia kubalance pia hata mashabiki ambao walihisi labda kuna uhusiano fulani tu ambao haukuwa mzuri, basi wa upande wa wengine nao wana si, lengo ni kuleta watu pamoja, lakini pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye mafanikio ambayo tunayataka, na tumeona hawa ni watu sahihi. Na niseme exclusive nyingine kupitia hilo hilo leo mtaoga exclusives.
Leo umekuja na exclusive tu.
Na tuambie, sawa.
Sisi tuna project kule Singida ya ujenzi wa uwanja wetu na umeshafikia 90% kukamilika.
Okay.
Yaani sisi sio ramani kwamba tunakuja hapa naonyesha bwana, unaona ramani yetu iko hivi.
Sio maneno mengi.
Sisi hatuji na ramani wala wakandarasi.
So show off.
90% imekamilika.
Naam.
Hizi 90% Mo Dewji kupitia makampuni yake ya kibiashara ametia fedha zake katika kuwezesha kufanikisha mradi huu.
Yeah.
GSM
Naam.
wametia fedha zao kufanikisha mradi huu. Bakhresa wametia fedha zao kufanikisha mradi huu. Airtel na makampuni mengine ambayo kibiashara si vizuri kuyataja hapa wametia mkono wao kuwezesha mradi huu. Kwa hiyo maana yake hata tunapotengeneza board members au tulipotengeneza board members tuliona ni watu ambao pia wana mchango wa maendeleo ya moja kwa moja ya club.
Supportive.
Yaani mchango, unaona kabisa mchango wao huu hapa umeleta matunda haya hapa. Na ndugu zangu, tukija kuuzindua uwanja wetu ambao uko kule Singida, tukija kuuzindua mtaelewa kwa nini tuna bodi ya namna hii na mtaelewa tuko serious kiasi gani. Na nitawaalika
Yeah, okay.
Insha Allah.
wanadimbani mje kuwa sehemu ya historia ya uzinduzi wa uwanja wetu kule.
Naam, naam.
Kwa hiyo tuko very serious. Ndio maana mnaona saa nyingine tunachukua maamuzi ambayo mnaona kabisa, mbona hawa jamaa wako unajua mtu mpaka anashtuka.
Mpaka na taarifa nyingi hiyo hiyo ilishtua.
Watu mpaka wanashtuka, lakini dhamira yetu ndio inatusukuma kufanya maamuzi ya kushtua wakati mwingine. Kwa
Dimbani. Dimbani.